Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako. Sema, nduguyo amekuja kwa hila,
Nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako
akauchukua mbaraka wako. Mungu anaweza kama amepanga kukubariki, lakini usipokuwa makini, maana yake hata mtu mwenye hila anaweza kainyang'anya baraka. Ndo maana yake hiyo. Na ndo maana Biblia inasema, nimeona watumwa wamepanda farasi na wafalme wakitembea kwa nini? Kwa miguu.
kwa miguu.
Wafalme wanaozungumziwa hapa ni watu waliookoka. Biblia inasema sisi ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme.
Mfalme,
Maana yake ni kwamba wakati wale wa duniani wanaendesha magari mazuri, huku kwetu hayapo. Ndo kwanza jua ni kali linapiga. Nasema nimeona watumwa wamepanda farasi, alafu wafalme wanatembea kwa nini? Kwa miguu. Maana yake yale maisha unaona wanaishi watu ambao hawamjui Mungu unayemwamini, yalikuwa ni maisha yako wewe, ila kwa sababu haujajali uokovu, haujaona thamani ya uokovu. Neno linasema tutapataje kupona tusipojali uokovu mkuu namna hii? Sema tutapataje kupona tusipojali uokovu mkuu namna hii?
tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Maanake ukishindwa kujali uokovu utaipoteza baraka. Anafika baba yake ameshambariki mwenzake, kwa sababu huyu alielewa thamani ya uzaliwa wa kwanza, na ndio maana akauomba kwa mwenzie kwamba mimi niwe mzaliwa wa kwanza. Wakafanya mkataba namna rohoni. Vile unavyotenda dhambi, maana yake ni kwamba zile haki zako za uzaliwa wa kwanza unawapatia watu wengine ambao si wa Mungu. Maana yake wewe uliye mfalme utatembea kwa miguu na watapanda farasi. Hakikisha umelivaa vazi linalochochea maisha yako kuwa mazuri.
Amen.
Vazi linalochochea maisha yako, yani lisababishe kwamba baraka ikuje hata kama haujaomba baraka. Sio lazima uombe baraka, ni kitu kinachokufuata. Sio lazima uombe kwamba Mungu naomba unibariki. Lile vazi ulilolivaa manake linavuta baraka. We hata ungeomba baraka, lakini kama aina ya vazi ulilonalo sio vazi lililobeba baraka, manake ni kwamba hautapata baraka hata kwa maombi. Na nisikia watu wa Mungu, fua mavazi yako ya utakatifu, yafue, jitakase.
Amen. Amen. Amen.
Usikubali kubaki dhambini. Unapobaki kwenye dhambi unaipoteza baraka. Unapobaki kwenye dhambi unajitengenezea maisha magumu ya rohoni na ya mwilini. Maanake utatengeneza maisha magumu ya vizazi vyako kwa sababu ya dhambi. Mambo yanayosumbua watu leo ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo walifanya waliotutangulia, wakaruhusu miungu ingie katikati yetu. Matokeo yake leo tunapambana na nguvu nyingi za giza, ni kwa sababu ya ile miungu iliyokuwa katikati. Usipokuwa na elimu ya Mungu, ninachokwambia hapa, kuna wakati utakuwa unaomba mambo hayapo. Mwambie Mungu, hata kama wazazi wangu, iwe ni babu zangu, kuna miungu aliiabudu kwa siri, mwambie Mungu, mimi ninajitenganisha na hiyo miungu.
Amen.
Utaona tu Mungu alivyo mwaminifu. Jifunze, haya mambo yapo, hivi vitu vipo. Usikubali kuvaa vazi la giza. Unaweza ukasimama. Usikubali kuvaa vazi la giza kwenye maisha yako. Usikubali kutembea na vazi la giza. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu, mvae Kristo. Tutaendelea kujifunza. Tutaendelea kujifunza mpaka Jumapili. Mvae Kristo. Utayaona mavazi ya kiroho ambao mtu akivalishwa, ambao mtu akiwa nayo hayo magonjwa hayakai. Wengi hawana. Ndio maana wanaomba vitu havitokei. Ndio maana kila kitu unachokianzisha kinakufa kufa tu. Hamna jambo ambalo linasimama wewe kwenye maisha yako, kwa sababu haujavaa mavazi baada ya kuokoka. Vaa mavazi.
Mimi nasema hivi,